لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونثني عليه الخير كله ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا إنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله نبيا أعطاه الله شجاعة موسى وشفقة هارون وعظمة سليمان وإقدام داود وبواسطة يحيى ورحمة عيسى وصبر أيوب. بلغ العلا بكماله، كشف الدجى بجماله، وعظمت جميع خصاله، صلوا عليه وآله. أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في المرسلين، وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها الناس، أولا أوصيكم وإياي بتقوى الله، واتبعوا سنة رسول الله، واعلموا أن الفوز مع المتقين، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تجرد عريانا ولو كان كاسيا. ولقد جلست أمامكم والله قط ولست بخيركم، ولكن كي شوية أن أذاكر نفسي وأنفسكم وأفيدكم بما أفادني الله. تعالوا معي إلى كتاب الله جل جلاله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله، فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم، ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أيها الأعزاء، enyi ndugu watukufu, mushahiduna alkiram, watizamaji, mabibi na mabwana, nitoe salamu ya lugha ya kigeni, peace be upon you. Amani yake Allah Jalla Jalal iwe pamoja na nyinyi. Nimefungua Suratu Baqara, Suratu Nisai, sura ya wanawake, nikaipata aya nambari 54 inasema, am yahsuduna nnasa ala ma atahum Allahu min fadli, je, wanawaonea choyo watu, wanawahusudu watu kwa yale ambayo Mwenyezi Mungu Jalla Jalal amewapa watu hao miongoni mwa fadhila zake Allah.
Introduction ya darsa ya leo, nataka kuzungumzia alhasad wal ain, na si mara ya kwanza, laqad tahaddathna fima madha fi ajalatina tarikhiya anil hasad wal ain. Baadhi ya darsa zilizopita tushawahi kufanya mihadhara hii katika gurudumu letu la historia la Qisas Anbiya, lakini na leo tena hebu tuizungumze tena kwa njia njema. Tuizungumze darsa hii kwa njia iliyokuwa njema, kwa njia iliyokuwa ya usahari. Kwa hiyo tunataka leo tujue aini ni nini na hasadi ni nini, hasa hapa kwenye hasad. Haya mambo ya hasadi sio mambo ya khurafa, si mambo ya kubuni na kuzusha. Ma kana hadithan yuftara, sio simulizi tu kwamba hasadi ni vigano vya watu wa kale tukasema satirul awwalin. Ni mambo yamethibiti ndani ya Qur'an. Qur'ani inathibitisha hasadi ipo. Na hasadi nitakayoizungumzia ni hasadi za aina mbili, japo hii nyingine sitoingia sana. Nitaingia kuna hasadi pia inaleta maradhi. Kwa lugha fupi ya Kiswahili ukisema hasadi ni wivu, muonea gere kwa Kiswahili kizuri. Kwa hiyo urafu wa hasadi wanasema maana alhasad an tatamanna zawala ni'mata akhik. Hasad ni kule kutamani kuondokwa neema ya ndugu yako. Mashallah, amependeza, ana elimu, ana mke mzuri, anatononoka, unatamani akonde, afe, apotele mbali. Hii ni hasad. Na wengine wakasema maana alhasad bughdhu an-ni'ma wa illam tatamanna zawali. Allah, hasad ni ile kutamani tu, ni kuichukia neema alokuwa nayo mtu hata kama hukutamani muondoke. Hii nayo pia ni hasad. Hii ni hasad. Na hasad mutlaqun haramun mutlaqun, moja kwa moja hasadi ni haram. Kuna kitu kinaitwa amradhul qulub, maradhi makubwa, au amradhul umma, magonjwa ya dunia au magonjwa ya moyo. Miongoni mwa maradhi ya moyo alkibr, ni mtu kuwa na kibr. Kiburi kishafasiriwa batl alhaq wa ghamtu nnas, ni kutakataa jambo la haki na kudharau watu. Ukiona una zile lugha, wewe unaweza ukasema na mtu kama mimi. Yani maanake mtu kakwambia jambo la usawa, jambo la haki, lakini ukimtizama hajaijai mikononi mwako vizuri, huyu anaweza akaniambia hivi. Ujue kiburi kimeota mizizi. Na haya ni maradhi makubwa, sawa ndo magonjwa aliyokuwa nao Ibilisi lain. Ibilisi ana hasad, alionyesha hasad ya kummaliza baba yetu Adam. Wakati anaumbwa Adam, alipomuona asema liannani raaituhu ajwaf, mimi naona huyu udhaifu tu, lan yatamallak, nikiambiwa nimheshimu la uasiyanna, mimi sitomheshimu. Akiambiwa yeye ndo aniheshimu mimi, la uhlikanna, nitamwangamiza, atapotea. Na ushahidi Mwenyezi Mungu ni pale posema inni a'lamu ma tubiduna wa ma kuntum taktumun, mimi najua yale mnaoniwekea wazi na yale mnaoyaficha, akikusudia ile hasad ya Ibilisi lain.
Kwa hiyo miongoni mwa maradhi na magonjwa ya moyo, alkibur, kiburi. Unaambiwa aqbil alhaq, ichukue haki, hata kama amekuja nayo mtoto mchanga, maadamu ni haki, kubaliana nayo. Amir al-Mu'minin na Umar alikubali haki kutoka kwa mwanamke aliposema mahari zipunguzwe, mwanamke asema hii ni haki yetu, akasema amepatia mwanamke. Rais wa Waislamu amekosea. Amekosea. Alikuwa anaogopa kukataa haki. Tumefahamiana eh? Halafu vile vile kataa batili, hata aje nayo mtu mzima, hata aje nayo nani, midamu hii ni batili, iepuke, iepuke. Maradhi mengine ya moyo ni shahna au mushahin, ni chuki, magomvi, bughdha. Ukiwa una tabia ya chuki, una magonjwa makubwa ya moyo na lazima yatibiwe hapa hapa, kwa sababu watu wa peponi hawana maradhi haya. Tukubaliane vizuri. Katika Suratu Hujurat Mwenyezi Mungu kasema hawana ghil, imekuja kwa ghil, ghillan lilladhina amanu, hawana chuki. Ukiona wewe unamchukia mwenzio, binadamu mwenzio, una chuki, we mgonjwa, we mgonjwa, una maradhi. Kisharia mambo yanakwenda hivi kina baba, sawa eh? Mtu akiwa anatenda matendo mabaya, inatakiwa uchukie yale matendo yake, usimchukie yeye kiumbe. Hiyo ndio sifa ya muumini, usimchukie yeye. Lakini mtu anatenda jambo baya, unamchukia yeye pamoja na lile jambo baya. Huu si Uislamu hata kidogo. Mtu hachukiwi, mtu hachukiwi. Sasa vironzo na maajabu fi zamanina hadha, katika zama za leo, nuaibu zamanina, tunazitia aibu wenyewe hizi zama, lakini hizi zama hazina aibu. Mtu hachukiwi kwa madhambi, achukiwa kwa kufanya mazuri. Akionekana amepatia, ameswibu, anachukiwa. Huoni hizi ni ishara mbaya mbaya kweli za maisha tunayokwenda nayo. Mtizame Nabii Allah Isa akiwa anapita na wanafunzi wake, wakakuta mzoga wa mbwa, mbwa kafa. Mbwa kafa. Basi kila mmoja ya lahu mumtina. Mmoja sema hey, jamani, uvundo huu ananuka vibaya mbwa huyu. Ya lahu min launiha ma akbaha, sio ma ajmala. Jamani, ana rangi mbaya kweli kweli. Rangi gani hii jibwa hili? Wengine tizama manyoya yake. Isa asema ya lahu min bayadhi sinan. Lakini Isa mwana wa Mariamu akasema mashallah, mbwa ana meno meupe. Umeona hii different, angalia manabii hawa. Huyu mmoja anasema rangi yake mbaya, mwingine mijicho yake angalia lilivyo. Isa asema ya Allahu ya lahu min bayadhi asnan, wallahi ana meno mazuri meupe. Hapo akasema hivi mnavyosema rangi yake mbaya, mkia wake mbaya, mnamtia aibu mbwa au yule aloumba mbwa? Tumefahamiana vizuri? Mnamtia aibu aloumba, ina maana Mwenyezi Mungu kaumba vibaya. Inna jamalil khallaq khairum min jamalil hallaq, uzuri wa Mwenyezi Mungu, maumbile anayoyaumba ni mazuri kuliko maumbile hata tunaojidesign na kujiedit wenyewe. Maana siku hizi kuna vituko, watu wakikaa kwa kamera kama hizi lazima mtu ajiedit masaa 5, ukikutana naye mtaani hata humjui kwamba ni yule, anajiedit. Fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Msicheke mkasema na mimi nimejiedit. Mimi nimepaka wanja bwana, na nimevaa kilemba, na hichi kilemba si cha mtume, ni sunna ya mitume. Kwa hiyo tumevaa hizi Sunani Rasulillah, kwa sababu Mtume amehimizwa kuvaa vitu vizuri. Rafiki yangu mmoja alikuwa akisema sisi ni matozi, lakini ni matozi wa sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lazima sisi tuvae vizuri. Angalia ndevu zinavyompamba mtu. Tena kama zizidi kidogo hivi, unapata ndevu hata kama ni ndogo, mpaka mafuta kidogo unazichana. Lakini we suna hiyo eti ndevu hazijui kitana, alafu zimekwenda kulia na kushoto kama pembe za mbuzi, moja imeenda juu huko, nyingine imeenda hivi. Ndio suna hivyo. Vile unavyojiweka, hata mtu mara nyingine ukimlingania katika imani akikutizama, ya Rabbi ulivyokuwa mchafu, yeye mwenyewe asema sasa huyu ndo ananiita kwenye imani na mimi si nitakuwa kama yeye hivi. Kana umechoka choka, na kati ndani yake kuna saada katika mambo haya ya Kiislamu. Haya, wacha nisipotee tena njia yangu, lakini naongelea hasadi tena. Lakini ni kawaida bwana, hata dereva huwa mara nyingi haendi moja kwa moja. Saa nyingine akuta foleni, aingia vichochoro kidogo, njia kuu foleni. Kwa hiyo pia vile vile lazima tutoke toke kidogo. Hasad kama tulivyoiona ni haramu, isipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la hasada illa fi ithnatain, hasadi hairuhusiwi ila katika mambo mawili. Kuna sehemu hasadi inaruhusiwa na imekuja kwa neno la Kiarabu linaitwa ghibta, ushindani. Rajulun atahu Allahu hikman kana yuqdhi biha ana al-lail wa ana an-nahar, mtu ambaye Mwenyezi Mungu amembarikia, amempa elimu na akawa kwa elimu ile anaitumia, si kwamba aitumie mwenyewe kwa mwenyewe, umma unafaidika, jamii inafaidika, anaiteketeza kusomesha watu elimu usiku na mchana. Huyu itakiwa aonewe wivu kwamba Mwenyezi Mungu Baba akuongezee na mimi siku moja anifanye zaidi yako. Haya ni mambo imekuja ushindani, sio kwamba anajiona yeye shekhe peke yake, lazima tumkomeshe kweli kweli. Sio hasadi hiyo hiyo sasa ya kiwanga hiyo sasa. Hayo magonjwa ya moyo hayo. Magonjwa ya moyo hayo. Na hasadi hii walillahi alhamd, hata upande wa walimu imejaa kweli kweli. Makari wanaosoma tajwidi imejaa kweli kweli. Mudarris wanaosomesha vyuo imejaa kweli kweli. Kila shekhe anajiona yuko zaidi ya mwenziwe. Hii si sawa. Wale Mwenyezi Mungu aliowabarikia sifa ya utambuzi mbele za watu wanajiona hawajui kitu. Si lazima ujiintroduce kwamba wewe ndo unajua kurekebisha, wewe ndo una elimu. Kama unayo elimu watu wataona. Na Mtume alikuwa hapendi mambo kama haya, takabbur. Sawa, yeye alikuwa sayyid almutawadhi'in. Kwa hiyo hasadi ya mwanzo ambayo imeruhusiwa mtu ambaye amepata elimu ukamwombea dua na ukatamani uwe zaidi yake, au mtu ambaye Mwenyezi Mungu amempa mali na ile mali akawa anajenga misikiti, analea mayatima, anasaidia mtu mmoja mmoja masikini, anasaidia ndugu zake, anawatunza wazazi wake, anafanya mambo ya kheri, anatoa misaada bila kujali huyu ni nani, anasaidia viumbe wa Allah bila kujali wao watamlipa nini. Kuna baadhi ya watu wakipata kheri wanasaidia watu kwa tabakati. Mtoaji bwana hatizamagi huyu ni Muislamu, huyu si Muislamu. Miidam ni kiumbe. Maana leo hii sisi tuna visa vya ajabu. Yaani inafikia stage kwa sababu ya tabaka za kiimani hata ule ubinadamu haupo. Sisi tumesoma katika hadithi za Bwana Mtume, mwanamke baghia, muasherati kapewa jina hilo, mwanamke anajiuza. Amemuona mbwa yalhath, katoa limi, ana kiu, Akachukua kiatu chake yule mwanamke kachota, akamnywesha yule mbwa. Yule mbwa akapona, hajafa kwa kiu aliyokuwa nayo, mpaka alikuwa anakula mchanga. Bwana Mtume anasema mwanamke yule wa Bani Israeli alibashiriwa kwenda peponi. Huyu kamkirimu mbwa, mbwa. Leo mtu yupo tayari binadamu mwenzie adhalilike, afe kwa sababu tu si imani yake. Hii si sawa. Sio imani yake, ni Muislamu mwenziwe, lakini haipo katika minhaji yake. Kima cha chini hata salamu hamuitikii. Hii si sawa. Usitenge jamii kwa imani uliokuwa nayo. Sahaba walikuwa hawana maneno mengi kama haya tunayoyasema leo, tufunge makamera. Wao walikuwa wakisema tukunu mithluna, embu kweni kama sisi, tabia zao. Akiingia mgeni katika mji anakirimiwa siku tatu. Siku tatu. Kwa hiyo hasadi ya mwanzo ni hiyo. Hasadi ninayoikusudia mimi leo si hii ya kuoneana choyo, si hii ya kuoneana choyo. Kuna hasadi ya maradhi. Hapa ndo ninapotaka kuizungumza hasadi hii. Hapa kuna kitu kinaitwa hasad na ain. Kuna kitu kinaitwa hasad na ain. Wanasema wataalamu, alhasad wal ain shay'ain au shay'an mutafarriqain au mutafarriqan mushtarikan. Aini na hasad ni vitu viwili ambavyo havifanani, lakini kazi yake ni moja, tena vinashirikiana. Kijicho na hasad ni vitu viwili ambavyo havifanani, lakini vinatenda kazi moja. Je, hatuna haki ya kuvijua vitu hivi? Na Mtume sallallahu alaihi wasallama ametutahadharisha sana tujikinge na vitu kama hivyo, mpaka akawa anasema istainu ala inja'il hawaij bilkitmani, tengenezeni sana mambo yenu mengi kwa kuyaficha, kwa sababu kila mwenye neema mahasudu. Hiyo hasadi tunaoitaja leo basi inamhusudu. Kila mwenye neema lazima ahusudiwe. Kwa hiyo ipo haja ya kuijua hasad. Lakini pia hebu tupate ushahidi kwanza wa kitu kinachoitwa ain. Hapa kuna sura inaitwa Suratu Falaq. Suratu Falaq ni qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqaba wa min sharri nafathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasada. Katika aya ya mwisho ya sura hii inasema min sharri hasidin idha hasada, na shari ya mtu mbaya, husda ni ubaya, atakapofanya ule ubaya wake. Anasema katika hadithi aliyopokea Abu Sa'id al-Khudri, anasema anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallama kana yata'awadh min a'yunil jan wa a'yunil insan, alikuwa mtume akijikinga na macho ya majini na macho ya binadamu pia. Kumbe kijicho pamoja na hiyo hasad, sio binadamu peke yake, hata majini wanayo macho, na ni hatari kweli. Kwa kweli leo niazimeni sana masikio, mtapata faida na hata mimi nitapata faida. Falamma nazalat almuawwidhatan akhadha bihima, zilivyokuja kul a'udhu birabbil falaq na kul a'udhu birabbin nas, akaacha ule uradi aliokuwa akijikingia nao zamani, akazichukua hizi. Wataraka ma siwahuma, alikuwa akijikinga kwa njia nyingine ambayo hapa haikutajwa, lakini zilivyokuja sura hizi, kumbe nazo zina mchango mkubwa wa kujikinga na kijicho pamoja na husda ya binadamu na majini. Akawacha, akazichukua hizi na akaacha zile baadhi ya njia zingine zilizokuwa akijikinga. Rawahu Tirmidhi wa Nasai wa Ibn Majah wa qala Tirmidhi hadithun hasan. Tirmidhi na Nasai na Ibn Majah wote wameipokea hii hadithi, na akasema Imamu Tirmidhi, kwa kweli hadithi hii imechukua daraja la hasan. Sasa nianze kufunguka baada ya kuona kumbe kijicho na hasad Vinatokamana na binadamu na majini. Kijicho ni nini? Naomba nifunge kitabu ili nipate sasa kutiririka vizuri, japo baadaye nitafanya maraji katika aya moja ili kukazia maneno yangu. Ndugu zangu wa Kiislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kitaalamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wanasema anna lughatan tarkhusuna an nusnida al-fi'li ala ghairi fi'lihi au ala ghairi fi'lihi. Ama lugha ya Kiarabu sisi inaturuhusu kuegemezea kitu kwa sofanya. Kwa hiyo lugha ya kuegemezea tunavyosema Mwenyezi Mungu yupo kila pahala ni usawa wala si kufuru. Lakini kimaanawia Mwenyezi Mungu yuko kila pahala. Hebu tuulizane, hata toilet, Mwenyezi Mungu si yuko kila pahala? Chooni Mwenyezi Mungu yupo? Baje sehemu watu wanalewa, watu wanaenda kukutana kwa matendo ya uzinzi, wapi huko magesti house Waarabu wanaita guest. Katika majumba hayo nako Mwenyezi Mungu kaingia kule, hata akili haikubali. Lakini lugha inaturuhusu kusema Mungu yuko kila pahala. Ila kitaalamu sasa, kitaalamu tunasema hivi: inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal ard fi sittati ayyam thumma stawa ala al-arsh. Allah yeye kastawi, yupo kwenye arshi yake na arshi yake iko ala al-ma, ipo juu ya maji. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hiyo yupo pahala pake maalumu, amestawi katika arshi yake. Na hili neno kustawi, amekaa, amefanyaje, hii hapa kwa kweli ni maana pana sana tukiamua kuichambua hii kustawi. Lakini pia kuna swali la kujiuliza vile vile, ikiwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalal yuko pale katika arshi, ina maana je, Mwenyezi Mungu kaegemea kiumbe? Na kabla ya arshi kuwepo, kwa sababu yeye yupo kabla ya arshi, yupo kabla ya kila kitu na atakuwa baada ya kila kitu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Je, ameegemea kiumbe kama arshi? Hapana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajaegemea. Isipokuwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalal anazo tabia za kuzungumza kwa kadri ya upeo wa akili zetu. Alituzungumzisha kule katika vita vya Badri, akatuambia anni mumiddukum bi alfin minal malaikati murdifin. Ametelemsha malaika 1000 Mwenyezi Mungu katika vita vya Badri. Hili ni tukio la kweli. Na makafiri walikuwa 1000 au wapinga Uislamu walikuwa 1000. Ina maana kama walikuwa 1000, ina maana kila kafiri mmoja au kila mushriki mmoja alikuwa na malaika wake. Mbona angekuja Jibril peke yake angeweza kumaliza? Ni Mwenyezi Mungu tu kujaribu kuongea na mpango wa akili zetu tupate kuelewa, lakini yeye ndo mjuzi zaidi. Kwa hiyo sisi vile tulivyoona na tulivyosomeshwa, Mwenyezi Mungu amestawi pale katika arshi yake, lakini huku kinachoendelea ulimwenguni, wa hata bikulli shay'in ilma, kila kitu amekizunguka kwa ujuzi wake na elimu yake. Ina maana huku kinachoendelea ni automatical za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mambo yanaenda hapa, kuna amr, tatanazul amr bainahuma, kati ya mbingu na ardhi zinashuka amr, zinashuka makadir, qadar za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo elimu yake ndo inaoendesha ulimwengu, automatical zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa basi, kama ni hivyo, alivyomuumba huyu kiumbe mwanadamu, akamjalia mwanadamu li khidmatihi, amtumikie Allah. Lakini vitu vyote vilivyokuwepo ulimwenguni li khidmatil insan, vimekaa kwa ajili ya kumtumikia huyu mwanadamu. Ndio maana akaitwa khalifa. Tena mara nyingine hata baadhi ya malaika wanamhudumikia mwanadamu. Tunao malaika wengi sana. Kuna malaika Raqibun na Atide. Hawa ni malaika ambao wanaandika mazuri yetu na maovu yetu, hakuna shaka. Lakini si hao peke yao, tuna malaika wengi. Tunao makarina. Katika malaika hawa kuna malaika mmoja, huyu ni malaika tu asili, ni malaika wa asli. Malaika huyu section yake kubwa, sehemu yake kubwa ni kwa ajili ya riski yako wewe binadamu. Sisi huwa hatutafuti riski, ila sisi tunachukua riski. Lakini riziki zetu zimewekewa mafungu mbalimbali ambaye kazi yake ni kukuwekea riziki zako, mipango yako mizuri. Ni kama dira yako malaika huyu wa asili. Na akisimama kama vile ilivyokadiriwa, ndo pale mtu anakuwa na nafuu kweli kweli katika mambo yake. Waganga wa kienyeji kwa kweli hawamjui malaika huyu, ila huwa wanamuita nyota. Na ndo pale watu anamwambia mtu wake, mteja wake, nyota yako we kuna watu wanasafiria, au nyota yako imezima, lakini tutaing'arisha. Na watu wakapewa njia mbalimbali za kuing'arisha nyota. Baadhi wakaambiwa ule umande wa asubuhi ukiamka, uchukue ule umande, hembu koga usoni, afutia nia zako, nyota yako itang'ara. Na watu wanafanya hivyo. Mwingine anaambiwa hapana, uoge maji ya bahari siku 7. Wengine anaambia a, wewe ukifika baharini, yale maji ya bahari yale unayasubiri, si bahari inakuja na mawimbi, yale mawimbi yakija unayasubiri, yakija, yakiondoka we chukua nao uso, basi haya yatakuwa yameondoka na nuksi zako zote. Watu wanajitahidi tahidi ili kuondosha hii hali, lakini mimi nataka kukuthibitishia ni kweli kijicho kipo na hasadi ipo, na hii hasadi na kijicho ni kweli na uwezo mkubwa wa kuharibu shughuli zako kweli kweli, na ukakwama na hujakadiriwa kwa hivyo. Nisikilizeni ndugu zanguni, kuna baadhi ya watu wanasindikiza wenzi wao tu katika maisha ya dunia. Huyu malaika wako wa asili, kuna mambo wewe mwenyewe yakikukuta kibinadamu, anapeki pembeni, hafanyi shughuli yoyote ya kukuhudumikia. Pale ambapo sipo, wewe ndo unapokwenda. Pale ambapo utapata, we huendi. Na ni vitu viwili tu hatari sana. Ni hatari ya jicho na hasadi, au kijicho na mdomo kwa lugha nyingine. Labda nichambue kijicho ni nini. Kila binadamu, na sio kila binadamu, kila kiumbe. Nisikilizeni maneno haya, manake watu wanajua hasadi zitapatikana kwa binadamu na majini tu kama tulivyoona, kumbe mbali ya hivyo. Mimi nakuambieni kila kiumbe, kullu makhluqati fil kaun, kila kiumbe katika mgongo wa ardhi kina kheri yake na kina shari yake. Pale tumeona wa min sharri ma khalaq, wa min sharri ma khalaq, na shari ya kile ambacho umekiumba. Ina maana makhlukati, viumbe vina shari, vina shari. Hata mji unapoingia mji wa watu, kuna baadhi ya dua pale tumesomeshwa tuzisome, kwa sababu kuna shari ya mji. Kila mji una shari zake na una kheri zake, una mazito yake mengi tu. Lakini hata usiku, wa min sharri ghasiqin idha waqaba, unaona, hata usiku unavyoingia lile giza lake, pia vile vile usiku nao una shari yake. Wa min sharri ghasiqin idha waqaba, na shari ya usiku litakapoingia lile giza lake pia kuna shari. Pia ikiingia jioni lazima kuna adhkar sabaha wal masaa, kuna adhkari za asubuhi na jioni. Kama Muislamu lazima uishi katika mazingira hayo. Ndio hizi ya dua masnun.
Lakini si hivyo, tumeona hata ukinunua chombo au hata ukioa mke tukaekewa dua ya kujikinga na hizo shari. Kwa hiyo hata mke unayemuoa ana kheri zake na ana shari zake. Manake ukishamuoa mke wako bado utasoma dua, Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma jubilataha alaiha. Ya Rabbi, naomba kheri zake huyu mwanamke na zile kheri alizombiwa nazo. Bado inaendelea ile hadithi, wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jubilataha alaiha, na najikinga na shari zake huyu mwanamke na shari alizoumbiwa nazo. Hizi shari zake zikoje? Ziko wapi? Lakini dua hiyo hiyo hata ukinunua gari, punda, ndoo ya kusoma, ina maana hata chombo kina kheri yake. Sasa nije nielezee mambo baadhi. Tuje kwanza upande wa binadamu, alafu tutaingia mpaka kwenye baadhi ya mijusi, tutaingia mpaka katika miji kama tutaweza kuingia kote, na kwa majini. Kila binadamu, tuanze kwanza kwa binadamu, alafu tutajikinga na vitu vyote hivi. Wallahi, kila binadamu ana sumu mbili, awe mwema awe muovu. Hii ni automatical, Allah katuumba. Kila binadamu ana sumu mbaya sana katika macho. Wale watu wanaosomea meditation, wale mambo haya ya nini tunasema ukomando sijui, yani kuna usempai katika mambo ya kung fu zamani. Tulikuwa tukielezewa vitu kama hivyo kwa sababu tulipita pita vitu hivyo. Basi inafikia senpai. Senpai ni katika vyeo vya juu katika kutoka kwenye umasta mpaka dani 12 mpaka mtu anakuwa senpai huko. Sasa wanafikia stage ya elimu ambayo kupitia yale madhara makubwa ya macho mtu anaweza akafanya meditation kuitizama balbu mpaka ikapasuka ile balbu, mpaka ikapasuka ile taa anaitizama mpaka inapasuka. Na wala si uchawi, wameijua elimu sahihi ya macho. Na Mtume akasema al-ainu haqqu, ama jicho ni kweli lipo. Na kama ingekuwepo kitu kina uwezo wa kuovertake kudra, maamuzi, mipango ya Allah, basi ilikuwa ni jicho. Kwa sababu jicho unavyoliona lina uwezo kabisa kumuingiza ng'ombe amenona vizuri kwenye sufuria sasa hivi, na anaweza hilo jicho likamuingiza mtu kaburini sasa hivi, na hilo jicho lina uwezo la kuivunja ndoa sasa hivi, na hilo jicho lina uwezo la kuachisha kazi, jicho lina uwezo wa kuleta maradhi, jicho lina uwezo kivipi? Sasa tizama sumu za binadamu. Binadamu yoyote ana sumu inaitwa ainun katika macho yake. Yaani binadamu akilitizama jambo, akiliangalia jambo, akashtuka kwa kuliona uzuri wake lile jambo lile, kwa kuliona ule uzuri wake lile jambo, basi ile kulitizama haraka sana kuna maneno itakiwa ayaseme. Asipoyasema yale maneno, inatoka sumu mbaya. Ndo kijicho hicho chenyewe kinachotaka kupambana na kudra ya Mwenyezi Mungu, inatoka sumu mbaya katika macho. Yaani jicho ni baya kweli kweli. Ile sumu ikitoka inasababisha yule malaika wa asili asisimame na wewe tena. Yaani unakuwa kama umechafuka, linakuvisha nuksi. Na maana lile jicho likiona kitu kizuri, pengine pale pale mtu kakuona una afya njema, kashtuka kwa kukutizama na yale macho, basi pale pale unaweza ukafa, unaweza ukaumwa. Yani kuna sumu na kila binadamu mara nyingi anayo hii sumu kila mara, na mwingine ni kali kweli kweli sumu yake. Kwa hiyo mtu akikuona, akikutizama na jambo, akakukodolea macho, hajasema chochote, lakini lile jambo haraka sana likaharibika lile. Wanasema wanawazuoni, huyu kakufanyia kijicho, na nitakupeni mifano ndani ya Qur'ani, ndani ya maisha ya masahaba, ili tuelewe, ili watu wakwamuke katika maisha. Uislamu haujaacha kila kitu. Tungeingia total katika Uislamu, aise, tungepeta, tungekuwa hatukwami kwami. Kuna baadhi ya watu wameanza vizuri mambo ya kinyoka tu, kwa sababu wewe huwezi kupigwa na hayo macho kama huna kitu. Alhusadu dalilu annaka mun'imu. Kwanza kupigwa pigwa macho wewe ni dalili una jambo. Kwa hiyo ukiwa na jambo lazima watu wakushangae kutokamana na hilo jambo lako hilo. Kwa hiyo sasa mtu akikutizama ukiharibikiwa na hicho kitu ambacho amekutizama, basi hii itakuwa ni kijicho, ndugu yangu mtizamaji.
Lakini mtu anaweza akawa si kutizama, kaongeza na kusema. Mtu akakuona, akaona, akashtuka kwa macho na mdomo ukasema. Akisema unanenepa siku hizi bwana, ghafla pale pale ikawa kinyume chake. Hii ndo inaitwa hasadi. Kwa hiyo hata ulimi nao una poison, una sumu, sumu mbaya. Mtu anaweza akasema jambo tu, haya tuone kama utafika wapi baba, kweli hufiki. Na hiyo kazi utaiacha, kweli ile kazi unaiacha. Na mtaachana na kuambia na huyo mwanamke, kweli mnaachana. Si mchawi huyu, ni hasidi. Macho na mdomo. Sasa hatari iliyokuwepo, na hii ndio hatari, na hii ndiyo hatari. Mtu anaweza akakupiga kijicho kibaya tu, na vinazidiana. Kuna mwingine kijicho chake ni kikali, hata mtu akijulikana ana macho mabaya itakiwa atibiwe, na inshallah leo nitaielezea tiba yake, hakuna neno. Kwa sababu unaweza mkawa mnaishi na mtoto ana hasadi, anaharibu kweli kweli maisha yenu. Ina maana sasa katika ahwali ilivyo, ubaya na hatari iliyokuwepo, mtu anaweza akakupiga kijicho au akakuhusudu kwa mdomo, kwa kujua au kwa kutokujua, kwa kudhamiria au kwa kutodhamiria. Hivyo sasa hata mama mzazi wallahi ana uwezo wa kumhusudu mwanaye wa kumzaa, hata baba yako, hata rafiki yako. Umeelewa sawa? Sasa ili mtu asimuumize mwenziwe, inatakiwa akiiona neema ya mtu aseme hivi, masha Allahu la haula wala quwwata illa billahi la aliyil azim. Na wewe ukiwa una neema, muombe Mwenyezi Mungu, sema alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihati. Mtu ukiona sio unaingia kwenye jumba la watu, ile du hiyo ni mbaya kweli kweli, angalia, ukiingia sema masha Allah la haula wala quwwata illa billah, walaula dakhalta jannataka qulta masha Allah, walaula idh dakhalta jannataka qulta masha Allah. Kwa hiyo sema masha Allah tabarakallah, au masha Allahu la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Hapo utakuwa huwa husudu wenzio. Sasa kuna vitu ambavyo nataka nivichanganue hapa, ndugu yangu mtizamaji, ili twende sambamba wewe pamoja na mimi. Mtu ukipigwa kijicho, na jicho ni kali kweli kweli, kwa sababu jicho linaweza likamuingiza ng'ombe mnono ndani ya sufuria akapigwa supu. Mtu aweza akapita pahala tu akasema, aiseje ng'ombe kubwa hili. Kesho afa mtu asema, jamani, kwa ajili ya msiba tumchinjeni huyu ng'ombe. Ni yale macho yamekatisha uhai wa yule ng'ombe kwa haraka. Au jicho linaweza likamtia mtu kaburini sasa hivi. Ana malingo huyu, ajiona mzuri, tuone kama wataishi. Ghafla mtu kaumwa kafa. Ilikuwepo moja kati ya sahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, nafikiri ni Suleimani Farsi. Alitoa nguo pengine kama anataka kuoga. Sasa baada ya kutoa ile nguo, mmoja kati ya sahaba akamwonea wivu, akaona au akamshangaa, akasema, jamaa na mwili mzuri kweli kweli. Kullu hizbin bima ladaihim farihin. Kila watu na mambo yao, hushangilia kwayo, hujifaharisha nayo. Mwili mzuri wa kipindi hicho, kama ni shoda kuwa kubwa kama nini, au chest au six buttons, watajua wenyewe. Lakini alimuona na neema ya uzuri ile, kumtizama yule bwana mbele ya Mtume, basi yule bwana mwili wake ukapatwa na maradhi yanaitwa jodar, maradhi ya ngozi haya, mtu anajikuna unatoka upele. Baadhi wakasema akapatwa na saktatu dimaghia, alipooza pale pale. Ndo pale Mtume akamwambia sahaba huyu, ama kwa hakika umempiga jicho baya Suleimani Farsi. Na hapo Mtume akafundisha jinsi ya kuganguana. Kwa hiyo pia vile vile, kumbe ukiwa umepigwa na mtu na jicho, tiba yake anakufanyia huyu huyu alokuharibu, hujifanyii mwenyewe. Na hapa kwa kweli lazima tuelezane hapa.
Maanake kuna watu tumepigwa macho, humjui aliokupiga macho, unafanyaje? Sasa kwa kifupi tu, mtu akipigwa kijicho, yule malaika wake wa asili akikaa mbali na yeye, basi kijicho kinaingia moja kati ya mambo matatu. Tumeelewana vizuri? Sehemu ya mwanzo kabisa, kijicho kinaingia katika economical, iktisadiyan, katika uchumi. Mara nyingi huwa ndio kinaanza kushika hapo, na hapa ni hatari kweli kweli. Si malaika wa riziki yule. Ikiingia katika uchumi, nisikilizeni vizuri kweli kweli. Pengine wewe ulikuwa multibillionaire mashallah, una majumba kila pahala. Kikiingia kijicho, mpaka wanachuoni wasema la yadril ghaniyu mata yail, tajiri hajulikani saa ngapi atafirisika, atakuwa mweupe. So kile kijicho kikishaingia katika ishu ya mali, unakuta unauza nyumba moja baada ya nyingine, zinatokea dhurufu za zihamu, mashaka, mpaka unafikia stage unarudi kijijini kwenu tena kupanga na hela ya kodi huna. Kijicho kilivyokuwa kikali kinakata kweli kweli. Au pengine ulikuwa ukienda kazini, mara ya kwanza bosi anakupenda kweli kweli, hivi sasa unafukuzwa tena kazi kwa sababu ya kijicho. Lakini ukiwacha hivyo, kijicho kama hakijaingia hapo, wanasema pia kinaweza kikaingia katika nyoyo. Kikipiga katika nyoyo, ndo unakuta mtu unaanza kuwa na mtihani wa kuchukiwa bila sababu. Na hawa watu wa kuchukiwa hawana idadi. Yaani mtu anachukiwa hata na familia yake, hata awatendee mazuri kiasi gani, na akiwatendea mazuri ni dakika ile ile washasahau. Hawamuheshimu, wanamsengenya, wanambughudhi. Kwa lugha fupi wanasema ana damu ya kunguni. Na kuna watu wanaishi hivyo, kila siku wanalia, yeye lazima asemwe, kila leo anasikia kasemwa huku, mpaka asema mimi bora sijui nikaishi peke yangu, ndugu zangu hawa. Tena kijicho kilivyokuwa kibaya, wallahi unaweza ukawa unaishi Amerika, unamtumia mama yako mzazi kila neema, lakini yule mama anakutukana, hakushukuru. Yani unamtumia mama yako, pengine tunajua maisha ya Amerika, kila unachokifanya mshahara wako wote ushatagetiwa, hata kutuma pengine pesa huko ni kiwiziwizi tu, na shughuli za huko mara maskini kuwaosha wazungu, pengine sijui kufagia. Ukisikia mtu tu anaishi Amerika usione kwamba ndo ana kazi za ofisini, anapigana kweli kweli, kazi yoyote alimradi nitoke, hela yake nikiipata kwangu kubwa hii. Unamkuta anajinyima, anamtumia mama. Sasa mtoto huwa anafurahi pale akimpa mama kitu, mama akasema mwanangu asante, anasema mwanangu Mungu akuzidishie. Basi mtoto naye anapata nguvu, anafurahi. Lakini maajabu, yani mtoto anamtumia mzazi pesa, ana mpaka anauliza kwa watu, ile hela ishamfika baba, hasemi asante. Na akikumbusha mama, hiyo pesa umeipata, ambia hiyo pesa yenyewe kipesa gani ulichonitumia kama unaulizia roho hii nayo ni hela hii, hela gani? Si bora usingetupa. Pengine wallahi ni 600,000, ni nusu ya mshahara wake. Unamkuta mtoto analia mpaka anazira, anasusa, sijui nisimtumie pesa, anatukanwa. Na huyo mtoto ndo anayesaidia kuliko wote katika familia, lakini wale ambao hawasaidii wazazi ndo wanaonekana, ndo wanapendwa. Sasa kuna baadhi ya watoto washawa wachukia wazazi wao. Usiende moja kwa moja kumchukia mzazi, kwanza we mwenyewe jiulize, una usalama? Waweza ukawalaumu watu bure, kumbe nyota yako ndo fufu imezimika, hujulikani, una husda ya kila aina, na haijulikani husda hiyo ya jini, husda hiyo ya mjusi. Maana kuna mijusi pia ndani ya nyumba haifai, inaleta husda nayo. Sijui husda hizo umevamia tu miji ya watu, hata hujajua dua ya kuingia katika kijiji, ndugu yangu, sijui umepigwa husda hiyo wapi. Na haya ndo maisha tunaoenda nayo. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallama ametutahadharisha na akatuambia nuksi ya mipango nkuitaja. Mambo yanatengezwa mazuri bilkitmani, kwa kuyaficha. Si unaona hata uchumba Ni mpango. Mtume akatuambia tuufiche ule uchumba. Hadithi ya Mtume, tutangaze ndoa, kwa sababu wallahi inawezekana mke ni mzuri, utaoa, umempata wewe, kila unapofika na picha zako, umeona kifaa hichi, unafungua simu yako, umeona mtoto huyu, huyu mtoto umeona huyu, nachukua. Mwenzio ni mjane naye anataka, wallahi anaweza akakupiga husda huyu, woi, jicho la kuona mchumba, mchumba si mke. Hili nalo Mtume asema lifichwe. Sasa leo sio sisi hivyo. Watu wangapi ni akima, matasa, hawana watoto. We umepata kitoto chako au twins tauaman, umepata mapacha, cha mwanzo kuwapiga foto wale watoto, hata hospitalini hawajatoka. Tuna majanga sisi. Halafu unawarushia FB, unarusha kwenye magrupu ya WhatsApp. Jamani, wa baba hao watoto hao wapeni majina, hao wapewe majina, wapewe vijicho, wapewe majina, wapewe vijicho. Tumekuwa wengi wa sifa. Unamsindikiza mgeni airport tu, we husafiri hivyo, umeshika ile ngazi ya ndege ile, umeruhusiwa kwenda kuaga, basi pale pale na wewe unajipiga picha. Haya jamani, dua zenu tunaruka. Unaruka kwenda wapi? Haya yote haya unajiharibia mwenyewe. Ni kweli, fa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, ama neema ya Mola wako ihadithiwe, kwa sababu atahaddathu ni'ma shukra, kuihadithia neema ndo kushukuru kwenyewe, lakini isiwe sifa. Na kuihadithia neema si kwamba una gari zuri ndo ujifiche usitoke nalo au utoke usiku, ile unavyotoka nalo ndo kuihadithia neema. Na kuihadithia kwengine ni katika njia za kheri, kwamba mnaona jamani, Othman Michael mmeniona kwa mfano, sawa, mmeona jamani, mnaiona hii gari nilokuwa nayo hii V8, hii gari ghali sana hii, milioni nyingi hii. Sasa hii gari jamani, Mwenyezi Mungu kanipa kutokamana na nilipotoka. Mimi zamani nilikuwa sina hata baskeli, nilikuwa sina hata kibanda, nilikuwa nalala nje, lakini Mwenyezi Mungu kwa fadhila zake amenichagua leo kanipa usafiri kama hiyo. Ni njia njema, hii ni njia njema, sio sifa. Ukiwaona watu wakoje, kuna nani nje, ngoja nikabadilishe nguo ndani wanione pamba nilizozipiga. Neema hazi mpaka hao wanawake wana maumbile mazuri, mtu anapita na mini sketi, magoti wazi, jiumbile lake lile, wanaume wanamtizama ile macho kisasa, wanamtizama yule mdada uzuri. Sasa wanatizama mpaka wanahusudu, kwa sababu wanataka kula chakula kile lakini hawana uwezo. Unamkuta mwanamke akirudi jioni nyumbani, ubavu unauma, goti linauma, kumbe ni macho yale. Ni mzuri haolewi kwa sababu watu washakula kwa macho zamani, ashahusudika. Kila anayemuona anamuona mwashirati, washamhusudu. Kwa hiyo hata hizi hijabu zina siri, vinavyoliwa ni vile vinavyofunikwa. Sallu ala nabii. Naam. Kwa hiyo sasa aini au hasad ina uwezo ikapiga pa katika nyoyo. Ikipiga katika nyoyo unachukiwa, na kuchukiwa ni mtihani. Hakuna anayependa kuchukiwa, bali kupendwa ni neema. Sinaona Nabii Allah Ibrahimu aliwaombea familia yake wapende, faj'al afidatan minan nasi ta'awi ilaihim, watu wawapokee, wawakubali, wawapende. Angalia, ukijisikia mtu akwambia nakupenda, hata kama ni mzee, inshallah kheri, pengine we ni kijana, bibi kizee anakutumia tu salamu, shekhe vipi, mzima? Wallahi mimi nakupenda, nakupenda kufa, nimekufa nimeoza. Japo ni kikongwe huwezi kukubali, lakini yale maneno nakupenda huwezi kuyapuuza. Ananipenda bwana huyu mzee, japo utajifanya ananichafulia siku yangu, atanipendaje? Huwezi kuona kero. Ananipenda, bali utajiuliza mambo mengi, hasa alichonipendea hasa ni nini? Na ukijua kupendwa ni neema, mtu aweza akaambiwa na mtu fulani, bwana mimi nakupenda, basi anafurahi kila saa, anawaambia watu wake, jamani huyu mkaka ananipenda. Hivyo unaona ananipendea nini hasa? Akiwa hapati jibu, anaweza akamuuliza yule yule anayempenda, kwani hasa unanipendea nini? Ataka kujua alichonipendea nizidishe. Akaambia uvaaji wako unalipuka sana pamba, basi kesho atazidisha. Au kawaida tu, ataka kupendwa. Watu watafuta kupendwa, lazima upendwe.
Kupendwa ni neema kubwa. Hata akikupenda bosi wako, we mwenyewe unasema yale maneno ya kijiweni, bwana mshua ananikubali kinyama yani. Yani mi bosi ananishauri mpaka mambo ya familia yake, yani ananipenda kweli kweli. Akiona simu yangu lazima apokee, yani amejaa ananipenda. Sio kwamba amekupenda na umebweteka, na wewe unaona ile ni neema. Hata kama hakupi kitu, utaka utengeneze mazingira azidi kukupenda. Sasa bosi na asinipende, potelea mbali. Jamii isinipende, potelea mbali. Hata mama mzazi nitakimbilia wapi? Huoni huu ni mtihani mzito? Sasa sio unalaumu laumu tu watu, mi watu hawanitaki na siwakosei. Akuchukiwa sio mpaka uwakosee. Kuna vitu vikiingiliana hapa lazima huo mtihani. Kwa hiyo hasadi inaweza ikaingia katika nyoyo za watu, na nikikuthibitishia ikiingia sio nyoyo za watu tu, viumbe wote. Unapita pahala kuna mbwa si wakali, ukipita wewe ataka kukumaliza tu. Vipi jamani, mbwa wafungie hawa mbwa hawana neno, wewe utakuwa umewachokoza. Sijachokoza wewe kisirani, wewe ustadhi, wewe umewachokoza hawa mbwa, hawa mbwa wana makosa. Basi unapita tu unalia, da, ise huu mwaka wangu rafiki yangu. Wallahi hasadi ni mbaya. Unaenda kwenye makampuni huko unaenda kugonga, bwana naomba nini kibarua jamani. Unaambia watu wanavyokuambia shekhe, pale ukienda unapewa kazi siku hiyo hiyo, wanahitaji kweli. Yani yule mwindi anahitaji kweli, kila anaingia ingia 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 ingia. Ukifika zamu yako wewe mwenye macho yako, vyumba vimejaa shekhe, rudi nyumbani. Unaona? Unaona bwana anasema mwingine, hapana bado kazi zipo bwana, au hajakusikia vizuri. Unaona watu wanaingizwa, shekhe, mimi nimekuja tena. Wewe bwana ulivyokaa kaa unatembea mwenyewe upande kama umekatika center bolt, utaweza kazi hapa we? Kazi yenyewe kufagia ndo nishindwe mie jamani, nakufa na njaa jamani. Bwana nenda, kwa lazima ulalamike hapa? Mara unakorofishana na yule mkurugenzi. Basi mpaka kuna baadhi ya watu ni madereva wana leseni zao nzuri, kuna baadhi ya watu wana CV nzuri nzuri, wana masters zinaoza wallahi. Hata wapi kuna kazi anasema mimi nikifika sitopewa, na hapewi. Basi hivyo anavyohangaishwa na jamii, anaenda mara njia ya pandai, anaenda kuvunja nazi, mara sijui akatembee usiku makaburini, mara akiingia kwao apande kwenye ukuta, mara adanganywe kalete jivu la mgomba na njiwa alofiwa na mwanae. Allah, huyo njiwa alofiwa, huyo njiwa yatima tutampata. Lakini unataka kufaulu chochote kile. Wewe rafiki yangu, mayai visa ya kukalia mbali, wewe ndo mali zako umeweka mfukoni. Wanaambia ili yai visa kalitwange kisawasawa, alafu ukimbie kinyume nyume watu wasikuone tena, uchi wa mnyama. Subhanallah. Alafu uongee maneno haya, yani mwenzio anakurimoti kama chizi tu njiani, unaongea tu kufaulu kufaulu kufaulu, tawire tawire tawire, oh, bishaishalihi qalihi ya shaishali ifali ya sijui unaongea maneno gani, maskini ya Mungu. Lakini kila ukicha ndo inazidi. Hata yule mganga mwenyewe hakuelewi. Siku ya kesho ukienda, nitakufanyia wewe, umeharibu masharti, basi mpaka mganga anakuchukia. Japokuwa tunacheka, lakini wallahi kuna baadhi ya watu wakisikiliza maneno haya ndo uhalisia wa maisha yao watakuwa analia, wamekwama. Lakini pia hasadi inaweza ikatoka katika uchumi, halafu ikatoka katika nyoyo za watu ikakuletea chuki, lakini inaweza ikahama ikaingia katika afya. Kuna watu wana kidonda ndugu hakiponi, na wakati sisi Mtume anasema kila ugonjwa una dawa yake. Kuna watu wanaumwa hawaponi kwa sababu maradhi yameingia kwa njia ya hasad. Na ukishapatwa na hasadi, yani hasadi ni kama ukimwi. Ni kama ukimwi, inasambaa katika mambo mengi sana hasadi hii. Ni mbaya kweli kweli hasadi. Sasa basi, hii hasadi Uislamu umetusaidia. Unajua nikuambieni kitu kimoja. Kuna maneno mazuri haya ya kizungu yanasema old is gold. Yale ya zamani yale ndo ghali, ndo ya thamani. Hivi sasa ya rate tungechukua baadhi ya mambo ya zamani. Unajua watu wa zamani wameijua hii dunia kuiendesha. Tulikuwa si hatuwaelewi. 35 years ago, miaka kama 35 hivi iliyopita, wazee wetu wa zamani walikuwa na mambo. Ilikuwa akija mgeni ndani ya nyumba, Akija mgeni ndani ya nyumba, ujue hasadi haina maana. Anaweza akaja rafiki yako nyumbani kukutembelea tu, lakini akiingia ndani ya nyumba yako, mara akaona unahagiana, unakumbatiana na mkeo, mkeo anakupokea mzigo, kile kitendo akashangaa, hakusema chochote. Bwana huyu jamaa anaelewana na waifu wake, utafikiri dada yake. Mimi na waifu wangu azivi wiki nzima tunalia na bati tu, hamna kusalimiana. Na mimi ningekuwa kama hivi. Hakusema kitu, lakini kaona mnaongea mengine, anacheka, anafurahi, hakuna nini. Kumbe bwana we, akiondoka yule mgeni, mara ghafla unakuta unatokea ugomvi wa ajabu we na mke wako, hata hamjui ugomvi umeanzia wapi, pengine hata talaka ikatoka au mkauana. Wataalamu wanasema yule mgeni wenu amekuja hapo, lakini aliacha macho. Sasa sawa, yule mgeni alikuja hapo aliacha kijicho katika nyumba. Sasa wazee miaka hiyo iliyopita, ilikuwa akija mgeni ndani ya nyumba walikuwa wakimpa chakula. Miongoni mwa taratibu zao, yale maji yanayonawa mikono mgeni walikuwa hawayamwagi wale wazee wa zamani, bali yale maji mgeni akiondoka walikuwa wakiogeshana nyumba nzima. Yani itikadi yao walikuwa wakisema kama mgeni wetu kaja na macho yake au kaja na hasadi, asituache tuna mifarakano, hatuwezi kuelewa amehusudu jambo gani, asije akatuacha nyumba ikaungua. So miongoni mwa vitu ambavyo haviepukiki ni hasadi. Na watu wanajua hasadi za binadamu tu, hizo za majini usiseme. Hata jini ana uwezo wa kukuhusudu na hasadi yake ni mbaya, ikakupiga kiuchumi kwa sababu kakuona tu unapendeza au ni mtenda ibada mzuri kabisa, akakuhusudu tu kwa hizo ibada zako. Haya ni maisha ambayo tunaokwenda nayo. Hapa tumeona hapa katika hadithi ya Said al-Khudri, Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja ni mtume hakubweteka, alikuwa akijikinga na vijicho vya majini na binadamu. Mimi na wewe tunakwenda kwenda tu, hatuna mpango, tunavamia vamia. Kwa hiyo mimi niseme kuacha ule uhalisia wa maisha ya kisuna ndo maana tunakwama. Lakini nataka nikuambieni tu, wakipatikana watu wachache wakiwa wanafafanua vitu kama hivi, wengine hupinga, huona kana kwamba sisi pengine ni mushrik, tunamshirikisha Allah. Jamani, na kanzu lote hili na kilemba hiki na hata wanja wote huu, kweli uhutubia umma kuelekeza katika shirki, bali sisi shirki ndo twaipinga. Na miongoni mwa darsa kama hizi njema ni ili watu wapunguze wasiende kumshirikisha Allah, kwa sababu binadamu saa nyingine huwa imani yake inashuka anapopata zilzala mitihani. Kuna baadhi ya watu na Uislamu waliokuwa nao wameenda Maka kuhiji, wamesoma, lakini mambo yanambana. Unajua mitihani ipo, lakini hasa hii mitihani ya kipato ni mikubwa sana ndugu zanguni. Mtihani wa njaa yoyote atakapoonjwa, unajua ile njaa ikikolea tumboni inapanda kichwani, unakuwa na hasira na ghadhabu na akili inaruzi, hujiamini tena. Mtu yoyote anaweza akakuchezea akili yako ukiwa una njaa. Adui yako muombee njaa. Umaskini ni wa kupigwa vita. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wanajitahidi, lazima upagawe. Kwani mimi nakosea nini? Mbona nimesoma vizuri? Maana kuna baadhi ya watu wamewekeza pesa zao katika elimu, wamefirisika kwa kusomesha watoto. Mtoto kasoma kwa tabu, huyu tunatarajia huyu mtoto atatusaidia, hana kazi. Na kazi zipo, karatasi lake zuri, haajiriwi. Unashangaa mtu wa ajabu tu, wallahi hajasoma, eti ndio bosi wake. Haya si miujiza? Miongoni mwa neema ya elimu ni riziki. Kwa hiyo yale ulioyasomea unakuta wewe unasukuma wenzio tu, we ni mtu wa kusaidia saidia tu, maisha yanakatika. Maisha sio hivyo, maisha ya Muislamu. Kwa hiyo hasadi zipo, vijicho vipo, lazima watu wafafanuliwe vitu hivi, na sio wafafanuliwe tu, pia vinaondokaje vijicho. Sasa basi, baada ya kuyasema haya, na bado ninaona ni kifupi japo ni kirefu, lakini bado hili ni somo pana. Kwa hiyo miongoni mwa vitu ambavyo vinaharibu macho yetu ni kijicho na hasadi. Tujitahidi neema zetu tusisisimulie. Na ukijua ushahidi wa hayo, hata ndoto njema hahasidisiwi mtu mbaya, unamhadithia mtu mzuri. Sau ndoto saa nyingine zinabeba maisha, zinakuja na riziki baadhi ya ndoto. Kwa hiyo ukizipeleka ovyo ovyo tu unaharibikiwa.
Kwa hiyo hasadi zipo, isiwe kila kitu chetu ndo mitandao tu kukashifu, kufungua, labda kitu kwa maslahi ya kidini, lakini uwe na akiba. Wewe ukipata tu milioni 1 basi unatembea kama umemeza kitenesi, mtaa mzima lazima ujue. Mbona kuna watu wana mabilioni lakini wamekaa kimya? Ndio maana unakuwa ufanikiwe, ndugu yangu Muislamu. Kwa hiyo maisha yanayumba sana, tunaharibikiwa kwa sababu wengi tumepatwa na vijicho, wengi tumepatwa na hasadi. Kwa hiyo sasa binadamu hata kufanyia kijicho au hasadi pengine kwa kudhamiria, na mwingine kwa sababu anajua anadhamiria kabisa. Na ushahidi wa hayo, hata Nabii Allah Yaqub Allah amemsifu akasema, la dhu ilmin bima allamnahu, kwa kweli ana elimu nyingi kwa vile tulivyomfundisha, ila watu hawamjui kwamba Sayyidina Yakubu ana elimu. Miongoni mwa elimu kubwa, na ni elimu kubwa alizosifiwa, amejua maisha ya kijicho na hasadi. Kwa hiyo hii ni elimu kubwa, hii ni elimu kubwa, na haya ndio mawaidha. Utaka mawaidha gani? Mawaidha ya dini yetu ya kuambiana ni mawaidha yale ambayo yanatukwamua maisha ya dunia na akhera. Amri zote za Kiislamu zinatizama mafsada wa maslaha fi duniaka wa akhiraka, ndani ya dunia yako na akhera pia. Kwa hiyo na haya vile vile ni lazima tuishi vizuri katika maisha ya kidunia. Sio uishi kwa kuchukiwa chukiwa na watu, hupendwi, unabughudhiwa na huna hata kosa. Sio ukipata kesi kibinadamu huna hata mtetezi, wewe wa kupigwa danadana. Itakiwa wapatikane watu wengine, jamani, hata sura yake inaonesha, jamani msameni. Kuna watu wana nyota zao nzuri kweli kweli, zinapendeza, zina mvuto. Ukizungumza watu wanakusikiliza. Hata hawa maustadhi wamesoma, tena kasoma nje. Wallahi anapigwa macho, hajui hata ile kujizingua, basi anapigwa macho, anapauka, haonekani chochote mbele za watu. Wale ambao hawana chochote hata alifu BTF ndo wananguruma mbele yake, ndo maimamu, yeye anashika kamba. Wallahi hata apite mbele awaambie watu, jamani, mimi naitwa shekhe fulani, watamuita shekhe pale pale. Akishuka washasahau, wanamuita jina lake, wanamuita jina lake. Yuko msomi mmoja mzuri anauliza, sasa mimi kipaji changu ni nini? Kwenye mawaidha sikubaliki, kwenye Qur'ani sikubaliki, nikisomesha watu hawanikubali, nikisalisha, lakini ana elimu. Hasad. Kwa hiyo miongoni mwa vitu vinavyoharibu maisha yetu sifa, ria, tulichokuwa nacho tunajigamba nacho na hatuelewi kutembea na watu duniani. Viumbe ni wazito. Kuwa na awareness, uwe mtu wa yaqdha. Muislamu hang'atwi shimo moja. Uwe na macho manne mbele na nyuma. Uwe muumini bwana, una sheria, sio kwamba unajiachia tu. Nabii Yakubu alichosifiwa, anaambia watoto wake, hebu nendeni mkamtafute Yusuf, msikate tamaa. Lakini ya baniya, wanangu, la tadkhulu min babin wahid, msije mkaingia mkifika huko Kanaani, huko Masri, nyote nyumba mlango mmoja, bali wadkhulu min abwabin mutafarriqa, kila mmoja aingie mlango wake. Lengo, wale watoto wa Nabii Allah Yakubu walikuwa na miili mizuri, wamenenepa, wanapendeza. Kwa hiyo watu watawashangaa, hawa watoto wa nani hawa? Wakiwashangaa wataatilia vijicho, pengine wakaumwa au wakafa. Hapa alikuwa akiwakinga na macho hapa. Mtume wajukuu zake Hassan na Hussein na Muhsin aliwasomea dua zile kuwakinga na macho. Kwa hiyo macho yapo. Sasa basi, ndugu yangu Muislamu, endapo mtu amekuambia jambo, sawa, Amekuambia jambo na wengi washaambiwa, bwana una kazi nzuri kweli kweli rafiki yangu. Hakusema hata mashaallah. Mara ile kazi ukafukuzwa, au unapata pesa lakini huoni cha kufanya. Wewe unahesabu kila siku, unahesabu lakini hazijai ndani.
We ni mtu wa kupata hata milioni 2-3 kwa siku, lakini mwisho wa mwezi hata milioni 30 upati. Unajikuta una 600,000, hata huelewi hela zinaenda wapi. Si chuma ulete, hakuna chuma ulete. Tayari ushapigwa jicho na hasadi. Kwanza mtu akikushtukia siku nyingine, bwana uko sawa, mwambie ndugu yangu utanimaliza. Sema masha Allah haraka sana. Japokuwa hiyo masha Allah mwingine ataisema mdomoni, hapo moyoni pakiwa hapajasema hapo ni kazi bure, atakumaliza. Sasa nikuambie wewe ambaye kuna mtu alikuambia bwana kazi yako nzuri, bwana afya yako nzuri, bwana mke wako anakusikiliza. Baada ya kauli ile tu mambo yote yakabadilika. Au alimwambia mtoto wako, mtoto wako mnene anakula, akawa mtoto kula tena hali anaumwa. Huyo ndo mchawi wako. Hata awe walii, sahaba kwa sahaba wamepigana vijicho. Sasa huyo kisheria amekupiga hasadi na kijicho. Sasa kama amekupiga hasadi na kijicho, yule yule ndo wa kukutibu. Yule yule ndo wa kukutibu. Nitaeleza tiba tatu. Tiba ya mwanzo itakiwa umfahamishe, umweleze, na ndo yule sahaba alivyoambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna maji ya kutawadha, kuna maji ya kutawadha, lakini udhu huu si kama ule udhu wa kawaida. Maji yenyewe yanakuja mpaka kwenye magoti, alafu yanakuja mpaka katika, yani nikutake radhi, nimeshawahi kuelezea katika baadhi ya tiba za hasadi kwa vitendo. Basi kuna njia ya kutawadha kwake. Inshallah ukinipigia simu kama nitakuwa siko busy nitakufahamisha, manake sikuandaa mazingira ya kukuonesha. Lakini itakiwa yule hasidi wako yale maji yale itakiwa ayanawe kwa huo mtindo ulioelekezwa na sheria. Halafu yale maji yakishayanawa, wewe ulioathiriwa na kijicho itakiwa ukayachukue yale maji uende nayo kama ni bafuni, ujiwekee kwenye kisogo, ujimwagie yale maji kwa mkupuo mmoja, vuu, unayesambaza mwili mzima. Maji ni kitu kidogo, lakini ni kitu kikubwa. Unaweza ukasomewa ruqya, unaweza ukaombewa dua, unaweza ukachinja mbuzi, kijicho kisiondoke. Kijicho kinaondoka kwa njia hiyo hiyo, ndio imeelekezwa. Unajua, wa'ti dhi kulli haqqin haqqahu. Kuna baadhi ya mambo tunayavamia tu katika tiba, lakini hatuyajui. Baadhi ya mambo tunaingia tu katika kufanya dua na matibabu, lakini kiukweli hazina tija kwa sababu hatujapita sehemu ya maanake hizi dua, kila dua imewekewa utaratibu. Ukisema bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah, Allahumma ftah li abwaba rahmatika, hapa umemtaja Allah, ni dua ya kuingia msikitini. Lakini hiyo dua ya kuingia msikitini umemtaja Allah, ukienda kuisoma chooni, baada ya kusema Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith, baada ya kwenda kuitaja chooni, baada ya kwenda kuitaja msikitini unaenda kuitaja chooni, kwanza utapata madhambi na hulipwi na hukingwi na shari za kule. Na ile dua ya chooni ukiichukua ukienda kusoma msikitini utapata madhambi. Kuna baadhi ya dua ukizisoma ndani ya sala utaharibu, kwa sababu pia sala yenyewe ni dua na imewekewa vipengele. Hapa ndio pakusoma Suratul Fatiha, hapa ukirukuu utasema hivi. Kwa hiyo leo wewe mtu amepatwa na kijicho, eti unaenda kumfanyia ruqya ya kuondosha uchawi na majini. Kweli huyu utamsaidia nini huyu? Kweli mtu amepatwa na kijicho, mwaenda chinja, tumchinjie sadaka ya mnyama, ateketeza pesa zake maskini nyingi kabisa. Ni kweli kuchinja ni sehemu ya ibada, lakini hili limewekewa utaratibu wake. Huwezi kumsaidia mtu. Na haya maji yamesemewa. Kwanza Allah asema waja'alna minal ma'i kulli shay'in kulla shay'in hayy, kila kitu kimepata uhai kutokana na maji. Kwa hiyo la hayata biduni ma, Hakuna uhai kinyume cha maji. Ukijua maji ni makubwa, hembu yasome katika Suratu Swade, na habari hizo pia zikarudiwa katika Suratu Anbiya kuhusiana na Nabii Allahi Ayub. Nabii Allahi Ayub hakupatwa na chochote, alipatwa na hasadi pamoja na kijicho tena cha Ibilisi. La mala la ahla la asdika. Akawa huyu mzee kapoteza mali, kapoteza watoto, kapoteza familia. Chanzo chake ni kijicho na hasadi ya Ibilisi. Haya haya tunayoyasema, na hii ilikuwa kali kwake. Huyu ni mtume wa Allah, mpaka watu wasema lam yabtalihi Allahu Ayuba illa bidhambin amila. Huyu kuna dhambi kaitenda, huu mwaka wake Allah anamuonesha, wallahi hakutenda dhambi yoyote. Hapa tulikuwa tunafundishwa, yani kawa kama punch bag, ili sisi tupate kusurvive, kustruggle katika maisha. Tuone mimman kana qabilina kaifa kanu wa kaifa nahnu sanakunu, vipi walikuwa na sisi tutakuwaje. Kamera ya Qur'ani ilipiga maisha ya mzee huyu kukung'utwa na kijicho. Tena hicho kijicho si mchezo. Kijicho kinaua, kijicho kinafilisi, kijicho kinaua kampuni, kinaangamiza kabisa kabisa kijicho. Si unaona bwana, hata katika tukifanya mirathi, mirathi watu wanarithi ile mirathi, lakini kama mirathi inafanyika, basi wale majirani wakija wakiwa wanakuja kutushuhudia tunavyogawana mirathi ya mzee wetu, angalau jirani mmoja tumwambie, haya wewe shika hii bakora mzee alikuwa akitembelea, na wewe shika mzee. Sasa hawa majirani kwa nini wapewe? Wana haki gani katika mirathi? Ulama wanasema itakiwa tuwazime macho. Pale tunaazima macho, maanake mtu akija kushuhudia tu, yule kijana ndo kapata jigorofa lote lile lake, kashatoka kimaisha yule. Siku mbili tatu mtu anaporomoka na ghorofa lake linamuua. Naam, mara kajitupa ghorofani, kumbe siku ile ile alikung'utwa kijicho. Ufikiri hata hizi akika hizi za watoto ni macho, ni macho, wakingwe na macho. Na macho, vijicho vinapatikana siku za kufunga harusi. Zile siku za harusi pale watu ndo wanapokung'utwa. Unakuta ndoa imekuwa ya gharama nyingi, furugu tele, milioni 20, ndoa tu hiyo hawajaoana. Wakiingia ndani ya nyumba moto unawaka. Na wengi wanashangaa katika situation ya murawida uchumba, tulikuwa tunacheka vizuri, mbona umebadilika? Hakubadilika, kabadilishwa na macho, nyumba haikaliki. Kila kitu ndani cha raha kipo, lakini hakuna raha. Mnacho kitanda cha 6 kwa 6, mnatamani mngekuwa mnalala chini tu, hamcheki, mnabogodhiana, talaka, bwana bora tuachane tu. Mnabakia mnaachana huku mnapendana. Siku ya ndoa yenyewe hamjui. Ndio maana pale bibi harusi akaswalishwa rakaa 2, alafu ukamshika kifua chake ukakung'uta dua ya kijicho. Asubuhi ya kuamka unaenda kuoa, ule mji unaingiaje kuepuka shari za ule mji, unajua wewe? Kwa hiyo watu kila leo na elimu zao wanapita wanakung'utwa macho, na masters zao na CV zao kubwa kubwa tu, makaratasi mazuri, lakini hamna kitu. Hamna kitu. Kila wakikaa kwenye kikao na elimu zao, makano humo nial. Wao wanakaa kule kwa kanda mbili, watu wa mwisho tu. Hawasogei haitebo hata siku moja. Hawaonekani, weusi ti. Basi haya maisha baba yetu Ayub alipitia. Alipitia. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam maisha yake anasomeshwa maisha ya wenziwe. Kana yata'awadh min a'yunil jan wal ins. Mtume alikuwa akijikinga na vijicho vya majini na binadamu, kwa sababu anajua ndugu yake Ayubu aliingia katika ibtilaa ya 18 sana naqdan ala tul, moja kwa moja. Miaka 18 mwanaume anaumwa tu. Nilipitia hapa katika hii Tafsirul Qur'ani al-Azim ya Ibn Kathir, alisema katika watu wote walimtenga walibakia wawili, na kutengwa kwake alifiwa na watoto, tena ule ufaji wake ukijua jicho lina hatari. Watoto 14 ndani ya siku 4. Mali, alikuwa ana mali huyu, dhu mali, business money, ndani ya masiku yote.
Sifru yadaini, hana kitu. Marafiki, kila mtu alikuwa anapendwa, ndo ile nyota sasa ikazima. Basi marafiki wote taghayaru, taghayaru ni mnanibadilikia, wote wakamtenga na wanamsema, hakuna hata wakumsapoti, hawamtaki hata kidogo. Sasa iishe, haijaisha bado akatengwa, akapelekwa huko, sijui ndo soreteji maana yake, huko watu wanakotupia matakataka kama mzoga, akapelekwa, ambia ataleta maradhi yake. Basi watu wote wakamtenga, ila watu wawili ndo marafiki zake. Na wale watu wawili wakienda kumtizama wasimama kama mita 10, afu anafuka pua, habari yako baba, mzima? Au kisha kufa yule. Bwana msaidie kama atakaende choo, nani amguse yule? Alafu wanasema huko anasikia lam yabtalihi Allahu Ayuba wallahi illa bidhanbin amila, kaaswi yule hana utume wote, kaaswi nafe tu yaishe bwana. Anasikia yeye mwenyewe anasema rabbi ja'alni sabran ala jasadi, Mungu nipe tu subira. Ndio maana katika sura tu Anbiya, katika sura tu nini Saleh, Mwenyezi Mungu anasema inna wajadnahu sabira ni'mal abdu innahu awwab. Inna wajadnahu sabira. Mimi sijaona mtume alotiliwa takriri namna kama hiyo. Sisi tumemkuta ni msubirifu huyu, ni'mal abdu. Qur'ani hiyo. Ama huyu ni mja bora. Hayo maneno anayasema Allah, innahu awwab. Mpaka Allah anasema kwa hapa tupo mtihani, ama huyu ni mcha Mungu. Jabarun min jibari sabr, ni ngome miongoni mwa ngome za wasubirifu. Huyu alifaulu. Ukisikia tu subira, usione kwamba alikuwa Ayub ma aslamta fi a'dhaihi illa lisanan wal qalbi, hakuna kilichosalimika katika mwili wake kuugua, labda ulimi na moyo. Na hii ndio true size ya mwanadamu. Alikuwa Nabii Allah Ayubu anaoza mpaka kucha zilikuwa zinadondoka, yani alikuwa hana kucha miguuni na mikononi, vidonda Sheikh. Alikuwa ananuka hatari. Yuko hapa Kariakoo unasikia harufu yake. Mafunza yalikuwa yakitokota katika mwili wake mpaka yale mafunza yakamtafuna mwili, umeoza kweli kweli. Alo jicho baya, jicho hasa akukungute jini utaelewa, au akukungute tari kuswala utaelewa. Huyo muumini mwenyewe akikukunguta, hebu angalia, sahaba amepata shalal saktatu dimaghia, sahaba bi sahaba, sahaba kwa sahaba wamepigana macho, mtu chali kapigwa jicho na sahaba. Lianna Allah aradha qulubi alibadi fakhtara qalbu ashabu Muhammadin, wale wamechaguliwa na Allah kukaa karne hii. Fa in tuti'uhum tahtadu, mkiwatii mtaongoka, pamoja na sharafu alokuwa nayo, lakini jicho lake lilitaka kummaliza mwenziwe. Jicho hilo, jicho ni kitu hatari, mpaka Mtume anakiletea tashabuh mushabbahun, yani tashbihi kwamba hiki ilikuwa kizidi kidogo kudura ya Mungu. Maana Allah akasema ishi, kijicho kinataka kuvunja usiishi. Umeona? Nabii Allah Ayubu ni jicho tu. Aliugua maradhi yale madudu yakaanza kumtafuna, yakaanza miguuni, yakaenda mpaka kichwani, yakaanza kuja sehemu ya moyo na ulimi, yamefika huko, anaanza usaha unaanza kutoka, maskini. Akapiga kelele hapa, wa Ayuba idh nada rabbahu anni massani ad-dhurr wa anta arhamur rahimin. Angalia hata ilivyokuja wa Ayuba, angalia ilivyoanza hiyo dhamiri, kana kwamba aya, mtizameni Ayubu, mkumbukeni Ayubu, mnatamnabah wa Ayuba. Na Ayubu naye idhnada rabba, kile kipindi alipokuwa akimwita Mola wake jalalani, kamera imemchukua, view imekaa katikati, inaanza kumchukua, yani kamera ya Qur'ani ilienda jalalani pale, yuko peke yake.
Akamwita Mola wake akamwambia, anni masani shaitani, katika aya nyingine, anni masani dhurru, nimepatwa na macho, nimepatwa na hasadi, madhara, ishfini, niponyeshe. Hata hajaomba hivyo, kwa sababu Mungu wewe ndio unajua kijicho kinaondokaje. Wa anta arhamur rahimin, katika wenye huruma na rehma ni wewe. Ni wewe unajua cha kufanya, ila ninachokuomba, wadudu washaanza kula mwili wangu wote, hivi sasa wanaanza kushambulia ulimi wangu, unapata kensa, na kuomba wasiguse ulimi wangu na moyo wangu, ili mpaka dakika ya mwisho nife nikiwa nakutaja ya Allah. Hapo Mwenyezi Mungu akasema basi inatosha. Akamwambia Jibril, shika haya maji, mpelekee dawa, mpelekee dawa. Hii dawa haikuwa kitu kikubwa, moya, miyah, maun, maji, water. Akaambiwa katika Suratu Swadi pia kamera ilienda pale, urqudh birijlik, gonga mguu wako ardhini. Alivyopiga hivi yakatoka maji. Akaambiwa haya maji mughtasilun baridun wa sharab, haya maji tunakuogesha kijicho na hasadi, na mengine utakunywa. Kwa hiyo haya ya kuoga ya nje ni kuondosha cha dhahir, na haya mengine huko ndani kuna matakataka, mkuondosha cha batin. Wewe hapa hata tukupe panado, hata tukupe dawa gani, hata upelekwe hospitali gani, uponi wewe, kwa sababu hasadi ni kifungo kimekufunga. Kikitoka tu hiki, mambo yako yatafunguka, kheri zako zitafunguka, watoto utapata wengine tena, mali utapata nyingine tena. Ndo pale sasa akaoneshwa namna ya kuoga hasadi na kijicho, na tunaitumia mpaka leo njia hiyo. Alivyokoga si kesho, wallahi papo hapo, baghtatan, ghafla tu, tahawala, hali ikabadilika, akasimama, akakiacha kitanda, akawa kile kitanda alivyokiacha, akawa na umri wa miaka ile 80 ya raha iliyopita, akawa mutanaiman, anang'ara. Mkewe alikuwa akiitwa Rahma, ameenda kusaka tonge, anakuja anaona kitanda kimebaki alama, hamuoni mume wake, anamuona kijana pembeni mtanashati amependeza. Mama akaanza kulia, hakumtambua kama ndo yeye. Akamwambia, ya Abdallah, ya Abdallah, ya Abdallah, khalini an nas'aluka, wacha nikuulize, hal raita nabiyallahi abi Ayubu hahuna, hivi wewe yule mtume wa Mungu Ayubu yule anatoa harufu anaumwa, wewe hujapata kumuona kaka? Maskini anamtizama mke wake, anaambia, je, ukimuona utamjua? Akamwambia, ndo mume wangu. Au an yakalahu dhibi, wallah, mbwa mwitu amekuja wamemaliza, maskini sijui kafaje, alishindwa hata kujitetea, analia maskini. Na kuna watu wana stroke, wana ukimwi, wana maradhi hajulikani, vijicho vimewakunguta, wapo vitandani. Ayubu akaona huzuni, akaambia, usilie, ana Ayub shafani Allah, mimi ndo Ayubu mwenyewe, Mwenyezi Mungu kanipa afya. Akashtuka, anta Ayub, wewe ni Ayubu? Ambia ajal, mtizame, unikumbuki? Ngoja mvue kofia, mimi hapa Ayubu. Ambia wewe ni Ayubu, hem, njoo nikubashiri mke wangu, njoo nikukumbatie. Hakuna dhiki wa dhiki, baada ya dhiki ye faraja. Inna ma'al usri yusra, inna ma'al faraj qurb. Waarabu wasema al-lailu mahma tala fala budda min tulu'i al-fajr. Usiku huo utakavyokuwa mrefu kutakucha, kusipokucha nkiama tena. Nimepoa kule. Ikasemaje Qur'ani? Wa atainahu ahlahu mithlahu ma'ahum rahmatun min indina, alafu wa dhikra lilabidin. Si mchezo. Tukampelekea familia, sikapoteza watoto 14, mara hii akapata watoto 27. Basi hasadi ilivyo, si ulikuwa kwenye kifungo, ukiweza kuiondoa kwa usahihi, La yadru faqiru mataghanish baina shamsi wa dhuhaha. Ghafla wewe uliokuwa fukara unajikuta unajaza ulimwengu. Kumbe nyota yangu ilikuwa imezima kiasi hiki. Ndo pale unamkuta mtu, wallahi wabillahi watallah, kuna baadhi ya watu nyota zao zimefunguka ile kisawasawa, basi mpaka hata auze mawe, hata auze matakataka anapata pesa, mpaka mtu anaghururika, mpaka anasema kuambia watu hivi, inakuwaje mnakosa hela? Hata akienda pahala kusalimia lazima apate pesa. Akitia tu nia moyoni, leo nalala na milioni 12 zinaingia 20. Zinaingia 20, hapati tabu. Kuna baadhi ya watu hajui dhiki ni nini, lakini kwa bahati mbaya hawaendelei kwa sababu atakung'utwa na macho. Hawajui kula na vipofu, hawajui ulimwengu kwa sababu hawaitambui suna. Na hao watu wenyewe wa suna hawaingii ndipo wakayajua maisha ya uhalisia. Na hatuwezi kuwa na faida kwa sababu tukikaa kusikiliza darsa za wenzetu wanavyozitoa za kusaidia jamii, hauwezi kupata uongofu kwa sababu umekaa kiufundi ufundi. Wewe unatizama tu pa kukosoa tu, unatizama tu atakosea wapi. Baada ya watu watekeleze, wasaidike, mnakwama. Kwa sababu unavyozidi kukosa, unavyozidi kuwa fukara na maskini, baadaye unakuwa hasidi. Sasa unawachukia wenye nacho. Hasa watu ambao tunapita pita kwenye masocial media hizi TV, hakuna kheri humu. Kama unaenda ovyo ovyo tu, basi macho yatakukung'uta. Sasa bora tupigwe na zile hasadi za chuki kwa sababu ya neema hizo, utazipuuza, hazina madhara na wewe, kwa sababu mahasidi hawawezi wakakosekana, utawaepuka. Lakini zile hasadi za kiufundi za kukurudisha chini, lazima kama Muislamu unaojitambua usimame kwa miguu miwili. Hadhari Uislamu umeweka. Kwa hiyo Uislamu una mambo mengi sana. Uislamu una mambo mengi sana. Kwa hiyo lazima watu wawe makini, wafuatilie vitu kama hivi. Kwa hiyo njia ya kwanza ya kuondosha kijicho, yule mtu atatawadha hiyo njia ambayo hapa siwezi kuonesha ule mfano wake kwa uhalisia, japo ni jambo muhimu sana. Najua wengi watasikitika, ilikuwa oneshe, sikuandaa mapema hayo mazingira, lakini darsa nishaitoa. Njia ya pili ambayo si kwamba ilitajwa zama hizo za Mtume sallallahu alaihi wasallama, ni wanawazuoni wa kileo wamejiongeza. Kwa hiyo inaweza ikawa sawa au isiwe sawa. Wanasema ikiwa yule mtu huwezi kumfesi kumwambia bwana umenifanyia hasadi, atakuelewa vibaya, basi mwalike chakula nyumbani, angalau akinawa mikono yale maji usimwage, jiogee wewe, utakuwa umetokwa na hasadi. Au mpe tende yale, afu zile mbegu za tende si akishatema asitupe, ambie weka tu hapa. Wasema zile mbegu utazichukua, utazitia kwenye maji, utaoga. Hii wamejitahidi, lakini asili ndio hiyo nilokuambieni ambayo nimeshindwa kuionesha hapa. Lakini si mwizi wa fadhila, si mchoyo wa elimu, nishawahi kuieleza kama mara tatu hivi, japo ni muda, lakini online hii ukifuatilia durusu hizo unazipata katika hali halisia jinsi ilivyo. Hizo wamesema, lakini originali ndo ile. Lakini sasa cha kujiuliza, chengine cha kujiuliza, ikiwa mashekhe mmetuambia hivyo tunaweza tukaondosha hasadi na kijicho, lakini mara nyingine alotuhusudu hatumjui. Umepita zako tu Kariakoo, umekung'utwa kijicho cha nguvu. Umeona mitihani hiyo? Sasa hapa tunafanyaje? Tunasaidikaje hapa? Na mara nyingine hasadi uliokuwa nayo ni majini ndo wamekukung'uta nayo hiyo hasadi. Bado hili nalo limekuwa na ukakasi, lakini kuna njia rahisi mbili. Njia ya mwanzo, Bwana Mtume alikuwa akijikinga na qul a'udhu birabbin nasi na qul a'udhu birabbil falaq, alikuwa akijikinga. Kwa hiyo hizi ni kinga, lakini kisha kuingia, mnaelewa sawa sawa? Pale tumeona kana Rasulullah yata'awadh min a'yunil jan wal ins, Before alikuwa akijikinga kwa njia zake nyingine na macho ya majini na binadamu. Falamma nazalat muawidhatain, zilivyokuja muawidhatan, vilinzi viwili hivi, akhadhahuma wataraka siwahuma, akaanza kujilinda sasa na hizi hizi kila siku asubuhi, qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas, asubuhi na jioni akijikinga. Lakini je, kama isha kuingia? Hapa sisemi tu ili kwamba watu waje kwangu ni watibu. Namshukuru Mwenyezi Mungu, kwanza nijiambie mwenyewe mashaallah, ili mijicho isije kanikunguta na mahasadi, wateja nao tayari. Lakini kusema ule ukweli, ili nikusaidie katika jambo hili, hili ni jambo sasa linahitaji ufanyiwe tiba kwa kweli, niseme tu ule ukweli. Ni jambo linahitaji uje uzinguliwe, ufanyiwe tiba, na ningelisema lakini sasa ndo tiba yenyewe kiasi ambacho tiba mpaka usomee. Nikikwambia hivi takuwa na kudanganya na kupeleka peleka. Otherwise kibinadamu labda tujaribu kusaidiana tu kwa mbali, tukipata mawasiliano naweza nikajaribu jaribu, maanake hapo wewe hatujui alokuhusudu nani. Yale maji itabidi tuyatengeneze kwa mfumo wako wewe mwenyewe au kwa mtu wako wa karibu tuyakadirie, maanake kijicho kinaondoka katika njia tatu, kinaogwa kwa njia tatu. Ina maana njia zote hizi ikibidi ukogeshwe au njia moja, alafu zifanyike dua maalum. Pia zipo dua maalum kwa ajili ya hasad. Kisha baada ya hapo ndo tukufanyie adhkari za kinga utakazodumu nazo maisha yote, na kijicho kikiondoka ni ghafla, tunakupa siku 3 ili utupe mrejesho. Umerejeshwa kazini, wameanza kukupenda, ndoa yako ina furaha, mke ameacha kudai tena talaka, riski zimefunguka, kama ni maradhi basi yameshaacha, basi namna kama hiyo. Kwa mawasiliano zaidi, namba zetu hizo zipo kwenye logo. Nipo nchi ya Tanzania, ndugu yako katika imani Sheikh Othman Ibn Michael, napatikana Dar es Salaam Buguruni. Siku zote mimi sina Jumamosi wala Jumapili, siku zote ambazo Mwenyezi Mungu kanikadiria uhai nipo, ni mwalimu, nafanya dawa na ninafanya dawa pia za kisuna. Kwa hiyo tunayo kliniki yetu ya kisuna mashallah, kwa ajili ya dua karibia zote, lakini nyingi zilizothibiti. Hapa tunafanya dua maathurati wa ghaira maathurati, tunafanya dua na tiba za sunna na ambazo pia si za sunna, ili kutanua wigo na kupatikana manufaa. Kwa hiyo njoo hapa, tumeelezea sehemu ya kwanza ya hasadi na kijicho, nafikiri mtakuwa mmenielewa. Lakini kuna ulimwengu mwingine wa uchawi na kuna ulimwengu wa mwisho wa majini na vingine vingi kabisa. Nitoe pole tu, najua kuna baadhi ya watu wakati nazungumza wamejisikia maskini wanyonge, kama hiyo kuchukiwa na wazazi, hushukuriwi, juhudi zako zote zinachukuliwa vumbi tu, kila unachofanya we unaharibu tu, ukiazima chombo cha mtu basi kinarudi umepata ajali. Kila siku wewe ni mtu wa matatizo. Mwenyezi Mungu akurahamu na ajalie hii darsa basi iwe sababu ya ufunguzi wa mambo yako yote. Na Mwenyezi Mungu sote tunamuomba atujazie pesa mifukoni, aturuzuku, atutengenezee dunia yetu na akhera pia, na pale ambapo tumeteleza aturekebishe na aturudishe katika maisha ya Uislamu, tuneemeke kwa ajili ya Uislamu, neema ya hali ya juu kabisa. Tuchukue fursa hii kuomba dua angalau kidogo ya kujikinga na vijicho na hasad, kisha tufunge. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqaba wa min sharri nafathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasada wa min sharri hasidin idha hasada min sharri hasidin idha hasada. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri alwaswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Bismillahi ma sha Allah, la hawla wala quwwata illa billah.
Bismillahi ma sha Allah la yasuqul khaira illa Allah. Bismillahi ma sha Allah ma bikum min ni'matin fa min Allah. Bismillahi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'ul alim. Bismillahi arkina wallahi yashfina min kulli da'in yudhina wa min kulli 'ainin nafsin hasadillahu yashfina. Bismillahi yabrina min kulli da'in yashfina wa min sharri hasidin idha hasada min sharri kulli dhi 'ain. Allahumma rabbin nas wadhhibil ba's washfi anta shafi la shifa illa shifauka shifau la yughadiru saqaman wala alaman wala dhanba. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin tibbal qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa qutil arwahi wa ghidhaiha birahmatika ya aziz ya ghaffar. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ya Rabbi, tunakuomba kwa hisani na mapenzi yako, kila yule ambaye ya Rabbi amepigwa na kijicho au amepigwa na hasadi au amepigwa na uchawi au amepigwa na majini, ya Rabbi mkhafifishie, anateseka, iwe basi. Kila mmoja mpe ushindi, mpe ufunguzi, mpe afya, kama vile Nabii Allahi Ayubu alivyokuwa amepata uzima ya Allah. Kama hasadi za majini au za binadamu au za wanyama au za miji au za giza la usiku, ya Rabbi tunakuomba uziepushe hasadi hizi ya Allah, kama za watu wa karibu au wa mbali. Ya Rabbi tunakuomba utuepushie hasadi na vijicho. Ya Rabbi pia tunakuomba ututie kinga ya maisha ya kuepukana na mitihani na vitu kama hivi, kwa hisani na mapenzi yako. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.